Gavana Tanga wote, Mbowe yule, Silaha yule, Lipumba yule, wananchi wote. Twende.
Joji Mungila, Joji Mungila. Joji, tafadhali.
Nini? Tumemaliza mzigo wa piki wa nini? Maana yake mtakaa mbele hapa kwa nyuma, kwa sababu tunategemea watu.
Alright. Tunaingia namna hii. Jaji tafadhali. Jaji kama upo njoo ili mambo yaweze kwenda sawa sawa, sio?
Mtakumbuka eh? Weka vidole vitatu namna hii. Nikisema Ukawa unasema tumaini letu. Ukawa! Ukawa! Nikisema ngapi unasema tatu. Ngapi? Ngapi? Nikisema katiba inapendekeza unasema ikubaliki. Katiba inapendekeza? Piga makofi. Kotini hapo vipi?
Kule bwana.
Wanacheza viduku.
Alikuwa mjomba wangu mmoja anaitwa Captain Komba.
Eh, balaa.
Kwa wale wasiofahamu,
Huyo anaitwa weka mbali na wanafunzi huyo. Hata kama mjomba wako ameenda mchana chana live hapa leo.
Niwaambie nisiwaambie?
Waambie!
Kwa wale wasiofahamu, Captain Komba yule anaimba kama malaika, anacheza kama mashetani, mjomba wangu mimi. Yaani yeye hivi hapa mmepunguza mzigo kweli kweli.
Tumbo moja.
Yaani hapa sasa ni ngapi?
Tatu.
Ngapi?
Tatu. Unajua Kotide?
Mzizi wa fitina maisha leo. Sawa sawa. Ngapi?
Tatu.
Tunatoa msimamo hapa na nashukuru sana viongozi wangu wote, mmetupunguzia mzigo sana kule Mbinga Magharibi. Mimi ni mtokea kule, maana yake yule bwana sasa hivi na shule zote wameuza shule zake zote, sasa hivi ataenda
Tari.
Sasa mzizi wa fitina umefanya nini? Umekwisha.
Umekatika.
Sasa ni ngapi?
Tatu.
Nasema ni hivi, mimi nina bahati sana, muunganiko wa viongozi na Watanzania sasa wamekubali. Tafadhali weka mkono wako kushoto kwenye kifua chako, weka mkono wako kushoto kwenye kifua chako. Nikisema Ukawa, kile nitakachokitaja unasema hivyo. Yani tunawapa heshima, au sio? Na tutaendelea kuheshimu huu utaratibu mpaka 2015 kuelekea Magogoni. Weka kifua mkono wako tafadhali, toa sauti wasikie Magogoni hapa karibu tu. Ukawa!
Igwe.
Ukawa!
Igwe.
Profesa Lipumba!
Igwe.
Mbowe!
Igwe.
Mbatia!
Igwe.
Mwalimu Seif!
Igwe.
Zikiokaa sehemu tauza. Si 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 sinaona zikiokaa sehemu tauza. Si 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 sinaona zikiokaa sehemu tauza. Si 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 sinaona zikiokaa sehemu tauza. Si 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 tulia sinaona zikiokaa sehemu tauza. Si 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 sinaona zikiokaa sehemu tauza. Si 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 sinaona zikiokaa sehemu tauza. Si si si. Si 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 mnaona mziki wa Ukawa CCM mtaweza wapi?
Si mnaona? Si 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 mnaona?
Kitamba.
Mziki wa Ukawa CCM watauweza wapi?
Ehe. Na wawakilishi na mawaziri mtagawana pamoja tu, mara tutakapokamilika mtapanda hapa. Maanake kuwa na mawaziri na viongozi ambao wamekataa posho kama ile sio mchezo. Hawa wapige makofi tena, makofi. Karibu sana, mketi hapo mawaziri.
Na kwa upande wa CUF tunao wajumbe wa baraza kuu la uongozi wa chama hiki ambao wamekwisha fika, wako katika jukwaa la upande wa kulia. Naomba mpunge mikono hapo mlipo wajumbe wa baraza kuu wote wa chama cha wananchi CUF. Lakini pia tunaye naibu katibu mkuu kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Nasoro Mazrui ambaye pia ni waziri wa viwanda na biashara. Simama kabisa. Huyu.
Okay. Hebu tuendelee kwanza kama tulivyo, twende na muda kwa sababu, na vile vile nikumbushe tangazo hili hapa, tutaomba sana kwenye bendera People's Power, nadhani anielewa vizuri.
Mamlaka yake kamili alinenaga Karume. Pili, tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari. Tatu, tunazitaka hizo serikali ya Tanganyika na Zanzibari. Tatu, tunazitaka hizo serikali ya muungano na iwe mbali. Kwa sera ulotupa tumenogewa, vurugu patashika, zidisha kidogo na kadhalika, sisi washaelewa. Hapo hapo uliposhika, kiongeza kidogo tutapata chetu. Number one, Sefu Sefu number one, Nasoro moyo number one, naitaka Zanzibar nchi yangu mama number one, Masuri Suri number one, oh Jusa number one, oh nchi yangu mama. Tuna uchungu wa tukatai, maana uchungu wa nchi tujua, CCM walaghai, wasije wakaja wakatuzingua. Tuna uchungu wa tukatai, maana uchungu wa nchi tujua, CCM walaghai, wasije wakaja wakatuibia. Remember you body, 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 do you remember you body, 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 do you remember you number one, Sefu Sefu number one, Nasoro moyo number one, naitaka Zanzibar nchi yangu mama.
Katibu wakuu waje meza hii, manaibu katibu wakuu wa vyama waje jukwaa kuu hapa.
Mamlaka yake kamili alinenaga Karume. Pili, tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari. Tatu, tunazitaka za serikali ya Tanganyika na Zanzibari. Tatu, tunazitaka za serikali ya muungano na iwe mbali.
Tafadhali mrudi katika maeneo yenu. Naomba sasa wale wasanii lamba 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 lamba. Si mnaona muziki wa Ukawa?
Mziki wa Ukawa CCM wataweza wapi?
Basi
Yes. Okay, lamba lamba.
lamba lamba.
Asante, asante, asante.
Asante waheshimiwa, asante. Asante waheshimiwa.
Kwa maiki.
Asante. Asante.
Asante, asante. Asante wana Ukawa kwa ajili ya hamasa na mabango yenye ujumbe mzito kwa ajili ya hafla ya leo.
Wana Ukawa, nawashukuru sana wana Ukawa.
Asanteni sana. Ili tuweze kuendelea, tunaomba kidogo.
Naomba wana Ukawa na washukuru.
CCM wakaleta nongo wakaanza kuongea, CCM wakaleta nongo wakaanza kuongea, pale wakayamwaga matusi na kejeli wakatia, pale wakayamwaga matusi na kejeli wakatia, ndipo kutoka vyama vinne wakaweza kuamua, walipotoka vyama vinne wakaweza kuamua, wakasema Antalamwe munataka kutuua, wakasema Antalamwe munataka kutuua. Lipumba kashika sukani Mbowe akapatia, Lipumba kashika sukani Mbowe akapatia, tena akaacha masiala kaja James Mbatia, tena akaacha masiala kaja James Mbatia, hakushangaa na makaidi nyuma akafuatilia, akashangaa na makaidi nyuma akafuatilia. Hao wameiunda Ukawa nchini Tanzania, hao wameiunda Ukawa nchini Tanzania. Malengo yake ya Ukawa sasa nitawaambia, malengo yake ya Ukawa sisi nitawaambia. Wanataka serikali tatu nchini Tanzania, wanataka serikali tatu nchini Tanzania. Serikali ya Zanzibar nadhani munaijua, serikali ya Zanzibar nadhani munaijua, serikali ya Tanzania nadhani munaijua, serikali ya Tanzania nadhani munaijua. Tunataka Tanganyika yetu ambayo imepotea, tunataka Tanganyika yetu ambayo imepotea. Hatukubali jino kwa jino, nasema pua kwa pua. Hatukubali jino kwa jino, nasema pua kwa pua. Kuanza leo tumeshasema balaa limeanzia, kuanza leo tumeshasema balaa limeanzia. Hatukubali munayotaka CCM toambia, hatukubali munayotaka CCM toambia. Sasa walipokuwa bungeni wao walipobakia, sasa walipokuwa bungeni wao walipobakia, kwanza wakabadili kanuni kwa kuwazuga raia, tena wakabadili kanuni kwa kuwazuga raia, tena wakaifanya mipango kinyume cha sheria, tena wakaifanya mipango kinyume cha sheria. Sita anavyoshangaza mimi nitawaambia, huyu sita anavyoshangaza mimi nitawaambia. Amesema wamepiga kula watu wa Saudia, amesema wamepiga kula watu wa Saudia. Haya maneno hatukubali, asidanganye raia. Haya maneno hatukubali, asidanganye raia. Tunaanza tarehe ya leo CCM toambia, tunaanza tarehe ya leo CCM toambia. Jino kwa jino, pua kwa pua, ndipo itapoanzia. Jino kwa jino, pua kwa pua, ndipo itapoanzia. Kuna mfumo tunaocheza ndugu zangu nawaambia, kuna mfumo tunaocheza ndugu zangu nawaambia. Sikilizeni nyi wana, tunatangaza mpira. Sikilizeni nyi wana, tunatangaza mpira. Huku upande kundi Ukawa lisiti na kutajia, upande kundi la Ukawa lisiti na kutajia. Nambari moja bwana Lipumba sukani kakamatia, nambari moja bwana Lipumba sukani kakamatia. Namba mbili kakamata Mbowe asiyependa uzia, namba mbili kakamata Mbowe asiyependa uzia. Nambari tatu munaelewa bwana James Mbatia, nambari tatu munaelewa bwana James Mbatia. Namba nne bwana Makaidi nyuma anafuatilia, namba nne bwana Makaidi nyuma anafuatilia. Sasa upande wa CCM lisiti na kutajia, sasa upande wa CCM lisiti na kutajia. Nambari moja bwana Kingunge mzee kashaumia, nambari moja bwana Kingunge mzee kashaumia. Namba mbili bwana Malecela asiyejua sheria, namba mbili bwana Malecela asiyejua sheria. Nambari tatu Dr. Shein Zanzibar kaumia, nambari tatu Dr. Shein Zanzibar kaumia. Nambari nne bwana Kikwete wapi atapoingia, nambari nne bwana Kikwete wapi atapoingia. Sasa refa yuko katikati anauanza mpira, sasa refa yuko katikati anauanza mpira. Bwana Lipumba karusha mbele Mbowe kauchukua, bwana Lipumba karusha mbele Mbowe kauchukua. Ngoma kakamata Makaidi akaupiga kulia, ngoma kakamata Makaidi akaupiga kulia, akapiga kona mbili tatu kakaushika Mbatia, akapiga kona mbili tatu akaushika Mbatia. Kikwete kenda kichwa kichwa pale pale kapotea, Kikwete kenda kichwa kichwa pale pale kapotea. Ndipo wapaveshwa kitenge gauni na shidilia, ndipo walipoveshwa kitenge gauni na shidilia. Wananchi tunataka haki nchini Tanzania, wananchi tunataka nchini Tanzania. CCM hatamkinu nanyi, kwa hatamkilia nyi, kwa heri mtaondoka, sisi tunachotaka haki sawa. Kwa heri mtaondoka, tunataka Tanganyika yetu, Asanteni sana.
Tatu tunazitaka.
Jangwani leo tamko rasmi la mashirikiano ya kweli ya kuiondosha system iliyodumu kwa zaidi ya miaka 52 ikifanya dhuluma ndani ya ardhi ya Tanzania yatasainiwa hapa na viongozi wetu na kushuhudiwa na mamilioni ya Watanzania watakaotazama kupitia televisheni ya ITV na Sibuka, lakini pia wananchi waliofika katika viwanja hivyo Jangwani wao watapata nafasi ya kushuhudia moja kwa moja. Na si malaika Maalim Seif Sharif Hamad, katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, makamu wa kwanza wa rais, akiongozana na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Dr. William Peter Slaa, Monsea Nyamambo, Freeman Aikaeli Mbowe, James Mbatia, Fulbright Visiting Economist Professor Ibrahim Haruna Lipumba ndio wanawasili katika viwanja hivi. Katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF tayari amekwisha shuka pale, anawasubiri kauli ya Zanzibar, kutoa kauli ya wananchi, kutoa kauli ya matumaini kwa wanaukawa. Viongozi hao wamekwisha wasili. Huyo anayepita mbele yenu ni katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad akiwasili katika viwanja hivi tayari kuhakikisha mamlaka kamili ya Zanzibar inapatikana. Watanzania mlioko hapa na mtakaoshuhudia kupitia televisheni hii, Maalim Seif amekwisha wasili. Sasa naona kwa mbali kule ni Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mpambanaji kamanda, anakuanzisha mwendo mpya wa kuelekea mamlaka kamili ya Tanganyika. Ukijumlisha na mamlaka kamili ya Zanzibar, unapata Jamhuri ya Watu wa Tanzania yenye malengo na dhamira ya kushirikiana kwelikweli. Anapokea na naibu katibu mkuu wa CUF Zanzibar, Mheshimiwa Mazrui. Namwona James Mbatia, mwenyekiti wa chama na naibu katibu mkuu wa wanaingia, anapokea pia na Salim Ribani, mkurugenzi wa habari CUF, anapokea pale na Nasoro Ahmad Mazrui, naibu katibu mkuu CUF. Naibu katibu mkuu Dr. William Peter Slaa. Pandisha DJ, naona hapa kwa kweli na Fulbright Visiting Economist Professor Ibrahim Haruna Lipumba naye anaingia katika viwanja hivi wa mwisho kabisa, tayari kuja kutoa tamko litakalo waunganisha Watanzania. Watanzania mlioko hapa na mtakao kufuatilia matangazo yetu kupitia television ya ITV na television Sibuka, muda si mrefu tutaanza mkutano.
Nchi wote wa Tanzania, ile yao Warioba wala sio nyingine. Ona wale wafisadi wameleta yao mpya, wamechakachua katiba, wamechakachua katiba. Kamwe kamwe Ukawa hatutaki, kama Watanzania hatutaki ile ya mafisadi, tunataka ya Warioba. Warioba ni Yesu. Watanzania wote Ukawa, Zanzibari Ukawa, Wanakafu Ukawa, Wanachadema Ukawa, NCCR Ukawa, NLD Ukawa, Ipuka Ukawa, Profesa Lipumba Ukawa, Ukawa yule Ukawa, Maalim Seif Ukawa, Maalim Seif Ukawa, Bandia Ukawa, Bandia yule Ukawa, Wala Mwakotime Ukawa, Ukawa, Mnyika yule Ukawa. Piga kelele Jangwani! Mrema, unaweza chukua nafasi, ongea sasa.
Vipi tena jamani, mbona tunasikia? Maana nimenyamaza, naona kuna maneno mengi. Wapiga picha sasa, hao ndio wanalielewesha taifa na dunia nini kinachoendelea. Sasa wakiondoka, hatutowatendea haki wa Tanzania ambao wako wanaangalia kwa shauku kubwa, wanasubiri saa 10 kamili tunapoanza kuwa live. Lakini si vibaya, waheshimiwa waandishi wa habari, ninaelewa huwa tunakuwa na utaratibu maalum ambao hatuwabugudhi wanaokuwa nyuma yetu. Yeah.
Kwa hivyo wale ambao wenzangu waandishi wa habari, tunaweza tukatafuta namna iliyo nzuri zaidi ya kusogea kidogo ili tusisababishe wengine washindwe kuona huko mbele. Ukawa! Jamani, mnatuangusha. Kuna watu leo wamesomba na boti, mitumbwi, boti, gari, punda, wamewapeleka kibanda maiti. Sisi kuna aliyesombwa hapa? Kuna aliyesombwa hapa? Sasa kwa nini tunashindwa kuchangamka? Ukawa! Ukawa! Ngapi? Ngapi? Hawajaziona ngapi? Nawaambia tena, wapo kibanda maiti leo Unguja. Ngapi? Haki! Haki kwa nani? Asiyetaka haki, asiyetaka haki ni Chama cha Mapinduzi, delete, futa kabisa. Imekaje hiyo? Chadema! Chadema! People! People! Nguvu ya umma hiyo. Habari wanayo, wamelikoroga na lazima watalinywa mwaka huu. Hatulinywi sisi. NCCR Mageuzi! NCCR Mageuzi! NCCR Mageuzi! Ya mzee wangu Makaidi kidogo inayotaka ujiandae. Usipojiandaa itakushinda. Ya mzee Makaidi kidogo ujiandae NLD. Haya, wote kwa pamoja, moto moto moto! Moto moto moto! Moto moto moto! Choma CCM, choma na nyaraka yao walioipitisha wakiivalisha joho kwamba eti ni pendekezo la katiba ya wananchi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF, Profesa Ibrahim Lipumba, Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha NCCR Mageuzi, Injinia James Francis Mbatia, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha NLD, mzee wetu Makaidi, makamu wenye viti wa vyama vyote ambavyo wako hapa, waheshimiwa makatibu wakuu wa vyama vyote ambavyo viko hapa, waheshimiwa naibu makatibu wakuu wa vyama vyote ambavyo mko hapa, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu wa vyama vyote ambavyo viko hapa, waheshimiwa wajumbe wa mabaraza makuu ya vyama hivi vyote ambavyo viko hapa, waheshimiwa wajumbe wa mikutano mikuu ya vyama vyote ambavyo viko hapa, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wawakilishi, bila ya kuwasahau wawakilishi wa taasisi mbalimbali za kijamii zikiwemo taasisi za kidini na taasisi rafiki za UKAWA. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Tunaanza na Mungu. Tunaanza na Mungu. Wao wanaanza na husida na fitina, sisi tunaanza na Mungu na tutamaliza na Mungu. Waheshimiwa wananchi na wale ambao wakati huu wanatufuatilia katika vyombo mbalimbali vya habari, tunatambua kwamba vyombo vilivyo chini ya Sibuka viko tayari moja kwa moja katika matangazo haya kutoka viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam, na itakapofika saa 10 kamili tunaungana pia na wenzetu kutoka ITV ili nao waweze kuhabarisha Watanzania moja kwa moja Kile kinachojiri katika viwanja hivi vya Jangwani jijini Dar es Salaam. Waheshimiwa wenyeviti wa UKAWA pamoja na makamu wa rais wa Zanzibar, nitumie nafasi hii kwa niaba yenu kuwakaribisha wananchi wote. Ninajua kwamba bado kuna msururu mrefu wa watu wanakuja katika viwanja hivi, na wengi wakati huu wameshakaa mbele ya runinga zao wakifuatilia matangazo haya. Na kwa kuwa siku zote sisi watu wa UKAWA tunasema tunaanza na Mungu tunamaliza na Mungu, ninaomba sasa niwakaribishe viongozi wa dini ili waweze kutufungulia kikao chetu hiki kwa dua na maombi, ili tumekianza salama na tukimalize salama. Ninaomba kumkaribisha Sheikh Suleiman Abdallah kwa ajili ya dua, na wakati huo huo mchungaji Mabina naye akikaa tayari kwa ajili ya kutuongozea sala ya kutufungulia mkutano wetu huu. Karibuni sana viongozi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ewe Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ambaye kwa utashi wako wewe umetuchagulia nchi hii kuwa yetu sote. Wewe Mwenyezi Mungu ambaye leo umejalia iwe siku ya kihistoria, siku ambayo vyama vyetu vimeamua kuungana pamoja na kuweka makubaliano ya kweli ili kuweza kuleta mapinduzi ya kweli na haki katika nchi hii. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwamba jambo lililoanzishwa, jambo ambalo halijawahi kutokea katika nchi hii baada ya viongozi waliopita zaidi ya miaka 50, ewe Mwenyezi Mungu unafahamu kwamba wewe ndio ulitoa mamlaka kwa vyama viwili, TANU na ASP, kututawala. Baada ya mwaka 77, ya Rabbi ukajalia kukawa na chama kinaitwa CCM, lakini kwa bahati mbaya CCM ilipoanza nchi moja inaitwa Tanganyika ikapotea. Ya Rabbi, nchi yako haiwezi kupotea. Wanadamu siku zote wanakuja na kuondoka. Mwenyezi Mungu tunakuomba haki irudi katika nchi hii. Kama ni jema waliweza kulifanya katika miaka 50, kama ni maovu wameyafanya katika miaka 50, hatutaraji kama kuna jipya wanaloweza tena kulileta. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba kwamba wakati huu sasa waongoze hawa wanaotoka katika vyama vinne, baada ya wao kukaa pamoja na kukubaliana, sasa ilete haki katika nchi hii. Ya Rabbi, wewe ndio umesisitiza umoja katika vitabu vyako vitukufu, na tunasema kwamba umoja ni nguvu. Ya Rabbi, tunakuomba ujalie kila la kheri, na hata hiyo tume ya uchaguzi iweze kutenda haki. Lakini tunaomba uliowapa mamlaka ya kuboresha daftari la wapiga kura litoe haki kwa wote, ili waweze kuandikishwa na kutumia haki yao ya kikatiba. Ya Rabbi, waja wako hawa walitoa mapendekezo yako kuhusu katiba wanayoitaka katika nchi hii, lakini kwa bahati mbaya mamlaka hayo yakachukuliwa na hao tunaowaita watawala wetu. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba uhuishe sasa fikra na mawazo walioyapendekeza wananchi ili waweze kuyatumia. Kwa hiyo ya Rabbi tunakuomba hiyo kura ya maoni ambayo tunaitaraji kuja ije katika mtindo ambao wananchi wako katika nchi hii, kwa sababu mawazo yao hayakuheshimiwa, ya Rabbi tunakuomba tupige kura ya hapana. Tuikatae kwa 100% mawazo yote ya katiba yaliyopendekezwa na ambao sio wananchi. Ya Rabbi tujalie hilo, na tunakuomba utusaidie, uwape ithibati na uaminifu viongozi hawa ili waweze kuanza pamoja na wamalize pamoja, waaminiane, wateuane, na popote watakapomsimamisha watakayemsimamisha katika kuchaguliwa, tuhakikishe kwamba sisi sote tunamuunga mkono. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya rabbi innaka anta tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallim birahmatika ya arhamar rahimin.
Mchungaji Mabina Nawe usogee hapa ili utuongozee sala ya ufunguzi. Karibu.
Mungu Baba wa mbinguni, dunia yote ni mali yako. Tanzania ni mali yako, kama ambavyo Tanganyika na Unguja na Pemba ni mali yako. Mungu wa mbinguni, kusanyiko hili limekusanyika leo kwa namna ya kihistoria. Mungu wa mbinguni, hutaacha kusanyiko hili bila kulijalia haki yake. Wewe Mungu unayesimamia haki, hutaruhusu mtu awaye mtawala au mtu awaye yeyote kuchukua haki ya watu wako. Utasimama na watu wako wakati huu kama ambavyo wameamua wakati huu kuanza na wewe. Mungu wa mbinguni, ninaomba ukasimame nao, utembee nao,